Mbona sasa unijibu mpaka naona aibu kama ndo mimi unijibu. Shinuna bwana. Shinuna umenikubalia, Shinuna umenikubalia, Shinu. Jamani. Ah, Mungu huyu. Shinuna, sasa mimi sitaki kuwa kama wagombea wengine wakipata jimbo wanaanza sijui nitaleta bomba, bomba hawaleti. Sasa mimi nataka nilete maendeleo sasa hivi. Shinuna, nataka nikakutambulishe sasa hivi nyumbani, watu wote wakujue kwamba Shinuna mpenzi wake au mke wake Jeba. Sasa niwe najimwamua tunajipakulia madikoriko eh? Shinuna, au unasemaje mama?
Sawa.
Au unachukua maamuzi magumu kwako Shinuna ba? Eh? Twende basi, twende.
Sawa.
Sasa Shinuna, mimi nakuahidi, yaani wewe utaenjoy kwenye maisha haya na mimi nina eka 8 za mananasi. Karibu tena nyumbani. Sasa ngoja nimuite sisteri hapa ili tuyaweke mambo sawa, aje muone wiki yake. Sister, sisteri,
Abe.
njoo bwana, kuna ugeni huku.
Nakuja.
Njoo, kuna ugeni. Ah,
Unatakiwa uvae nguo zinazostiri maungo yako na uyafunike ili mradi uendane na kijiji chetu kinavyostahili.
naona chumba hicho. Oh, woi, Jeba woi, eh? Chumba hicho.
Karibu binti.
Asante.
Unanikumbuka?
Ndio.
Ah, kumbe mnafahamiana. Jambo la heri sana dada, jambo la heri kweli. Kama mnafahamiana sasa, wifi hiyo. Eh?
Kwa hiyo huyu ndo mwanamke uliyeniletea.
Eh, mtoto mashallah.
Huyu binti asiyekuwa na maadili, mwenye kuvaa nguo za ajabu, na nilishakutana naye nikampa ushauri kama ndugu yangu, kama mdogo wangu, kama binti tu wa kijijini kwetu hapa, au mgeni ambaye amekuja kwenye kijiji chetu ili aendane na maadili ya kijiji chetu. Lakini alichonijibu ni upumbavu mtupu. Leo hii unaniletea ndoa ya wifi yangu mimi?
Sasa nyie mmegombana, mlikuwa mjuani. Huyu na mavazi mitoko ya kisasa sasa hivi mtu anatoka kabisa anapata upepo.
Kwa hiyo Jeba, kama mtu humfahamu ndo anatakiwa umjibu kiujinga ujinga tu kwa vile humfahamu, si ndio?
Alikuwa hakujui, sasa hivi mmeshajuana bwana.
Sasa kama wewe unamtaka uishi naye, mtatoka kwenye hii nyumba. Simuhitaji, ni binti ambaye hana maadili ya kuendana na familia yetu.
Kwa hiyo Jeba, umenileta kwenu ili uje unizalilishe? Umenileta kwenu uje unizalilishe wewe na dada yako?
Sasa mbona unanichanganya huyu naye aniseme na wewe Shinuna uniseme. Sasa mimi nakuwa wapi jamani?
Nisikilize. Ninavotoa mguu wangu, naomba usinijue. Sawa? Naondoka. Mimi na wewe mahusiano yetu yameishia hapa hapa. Naomba unikome.
Unaona sasa? Shinuna.
We! Tena uwe na adabu. Unataka uende wapi? Naomba urudi hapa. Rudi hapa.
Alafu sister unazingua sasa kituko vipi? Mimi yule mwanamke ndo nampenda, useme vituko unakuja kuacha kabisa. Ningekuwa na tambo ningesema nimemdownload Instagram, unakuja kumwacha mwanamke anaondoka, anaondoka vipi sasa? Mimi nitakuelewaje sasa?
Na ukitoka hapa, ukitoa mguu wako hapo, hakikisha usirudi. Kwa hiyo unanitoa akili mimi dada yako, si ndio?
Na kutoa akili kwa sababu dada unakuwa uelewi. Yaani mimi natoka na mwanamke kule, unakuja unasema unanisemea mama
Wewe
Vipi tena, mbona ile mizozo wanangu?
huyu hapa ndugu yako anakuwa kama mpumbavu mpumbavu tu hapa.
Kwa mimi mpumbavu, unasikia pweza. Mimi nimemletea wifi yake hapa nakuja kumtambulisha, anazingua eti dakika ya mwisho analeta kipingamizi kama yeye mchungaji sijui
We kelele wewe, nani mchungaji hapa?
unaleta kipingamizi kwenye ndoa yangu.
Oa. Oa, sikieni kwamba mnanichanganya.
Mwambia nyinyi mabinti, wewe binti yenyewe unaona nimeshaenda binti yako wewe ambaye unataka kumuoa.
Sasa unaona?
Ndio huyo huyo.
Unaona kile chuma? Eti dada analeta kipingamizi kwa kile chuma. Wewe unamuona mtoto kajaa kabisa minyama ile nini? Mtu anakuja kuniletea kipingamizi mimi hapa hapa. Mambo gani mimi sijapenda bwana.
Oh, sikia mwanangu, alafu dakika za mwisho unakuja kunichanganya saa. Yaani kwa mazingira yule manzi alikuwa mwenyewe mtu wangu, alafu dakika za mwisho unakuja kuniambia unataka kuja kumuoa, alafu unanichanganya ujue.
Naona unaungana na huyu, akili zenu mnaungana sasa.
Tulia babu, yule yenyewe utumbo tu yenyewe kimazingira yenyewe shemeji yako yenyewe mimi nishapita mwanangu, alafu dakika moja mbona kuchanganya familia, alafu dakika za mwisho unakuja. Oa wewe. Mbona utapiga kama hizo ndugu yangu sasa mwanangu?
Umepita pitaje sasa, umepita pita vipi yani?
Kimazingira shemeji yako. Yaani yule pale sasa mwanangu yule kamata twende.
Haya.
Sasa mwanangu wewe nini mwanangu mkubwa jao rafiki yangu niko nakuchukulia digrii kama mkubwa kumbe ile kumbe zesheni mwanangu kumbe box eh.
Haya. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Sasa haya ya Firauni, wewe na ndugu yako mwanamke wenu huyu mmoja ndio uliyekuwa ukimtaka ukimuoa, si ndio?
Oh, asikia mwanangu utakuja kuumizana sasa hivi hizo pigo unaletea. Utakuja kukuumiza. Wewe binti wewe binti ya kumuoa yule hujaona mabinti ya kuoa. Oa wewe.
Mdogo wangu Jeba, Jeba, nilikuwa nakutegemea sana, akili yako itakuwa inafanya kazi, lakini leo nimekushusha thamani.
Asubuhi somo. Takufa inacho kijiba cha roho. Taradalalalala, umekalia uchawi tu. Unaona? Unaona mume wangu? Nikikwambia mkeo mchawi unanibishia. Nini hiki?
Kwani nini hichi?
Koo hukioni. Kaa kimya wewe.
Mume wangu, siwezi kufanya hivyo vitu. Na kwa nini nifanye? Ili iweje?
Na nani kafanya?
Mimi sijui.
Wewe mwanamke acha unafiki wewe. Mimi nimekuja hapa kuweka maji yangu, ukopo wewe hapa unafagia. Narudi upo wewe, kumbe kaeka nani?
Mimi sijafanya hivyo vitu. Kwa nini unanishtumu? Hebu jaribu kuchunguza kwanza.
Sikia nikwambie wewe mshenzi wa tabia. Kwa umeona haifai yani kwa madubwana yenye umeshakwisha kufanya, yani bado na hili hapa unaona kwamba ndio ufanye hivi, si ndio maana yake?
Mume wangu, sio mimi. Mimi nimetoka kutupa matakataka sasa hivi hapa. Narudi na nyie ndo mnaingia. Siwezi nikafanya hivyo vitu. Na usiniite maneno makali kiasi hicho.
Wewe unataka nikusikilize nini? Unachotaka ambacho mimi naweza nikakusikiliza wakati ukweli wenyewe unajieleza. Kila kitu kinajionesha humu kwenye maji umechokifanya. Kwa nini unakuwa na wewe ulitaka nikupende vipi? Wewe mwanamke ni mwanamke wa jinsia gani wewe unakuwa mchawi kiasi hiko?
Ilizi imetoka wapi?
Sio mimi.
Imeanguka kutoka juu?
Sio mimi jamani.
Kumbe imeanguka kutoka juu.
Nielewe. Mimi sijui, mnanishtumu tu bure.
Kwa haya mambo uliyoyafanya yanayojionyesha dhahiri kwamba wewe ni mchawi. Sikiliza nikwambie, nisikilize tena kwa makini. Si umelitafuta? Utalipata. Siku zote wanasema Waswahili, ukimwaga ugali wenzio wanamwaga mboga. Siwezi nikaishi na mwanamke kama wewe, naomba uondoke.
Mume wangu usinifanyie hivyo mume wangu.
Toka kwangu.
Mume wangu, lakini mimi sijafanya hivyo, unanionea.
Toka.
Unanionea mume wangu.
Toka kwangu, toka, toka.
Mume wangu usinifanyie hivyo.
Pita, toka. Ondoka, toka. Nenda kwenu huko. Toka. Toka, sogea huko.
Mume wangu, mimi sijafanya hivyo. Unanisingizia.
Nimesema hivi, naomba uondoke hapa wewe mwanamke.
Naomba unisamehe basi, usiniache.
Kwa tuseme watu wa familia yote hii hapa hawakupendi wewe hadi wakawe wanakusingizia mwanamke mshenzi kama wewe mwenye tabia mbovu.
Usiniache.
Sasa sikiliza, wewe si mchawi. Nenda kawaroge huko wazazi wako, nenda kawakwangie huko ndugu zako, sio kwangu mimi.
Mume wangu, umekaa na mimi muda gani? Umekaa na mimi muda gani leo unaniona mchawi? Chunguza kwanza, usinifukuze kabla ya kuchunguza.
Wewe ni chui mama, ulikuwa umejificha tu na makucha yako, ulikuwa unasubiria siku ifike kama ya leo. Usinishike naomba usinishike.
Mume wangu, naomba unisamehe. Naomba uchunguze. Siwezi kufanya kitu kama kile.
Hapa sio magereza kwa kuhesabiana miaka. Nenda magereza kule ndio watakuhesabia miaka, wajue kwamba umekaa muda gani, watajua jinsi gani ya kukutoa magereza, sio hapa kwangu. Mimi nikijisikia uondoke kama upumbavu ulioufanya au wa kutuangia sie, unaondoka. Naomba uondoke. Ondoka mama.
Shoga, si uondoke. Unataka ufukuzwe na nini na trekta? Ai, wakati wako umeisha bibi.
Mwanga mkubwa nyo.
Somoe, hata wewe kweli nimekaa nawe kwa upendo.
Kumbe kafanya nani? Mume wetu jamani, ndo mchawi.
Mume wangu, usiniache mume wangu.
Nimekwambia usinishike, unanitoa udhu, nataka kwenda msikitini. Sasa nisikie, siuondoki, utaondoka tu.
Na lemba lako mwanga mkubwa wewe.
Shoga, ondoka, ondoka, ukiachwa chika unataka nini? Mbona king'ang'anizi wewe kwenye ndoa za watu? Nenda. Mbona king'ang'anizi?
Usisababishe nitakukata na panga sasa.
Mume wangu, usifikie
Nimesema hivi aondoke.
Nenda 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 nenda.
usifikie huko mume wangu jamani.
Mwache.
Chawi mwingi wa kazi gani? Mwanaume arogwi. Talaka ndo kama hiyo shoga yangu. Nenda.
Somoe, kweli.
Talaka mtafutaji.
Nenda bibi we.
Halo, ndoa imekushinda.
Mchuma janga ula na wakwao.
Kale na ndugu zako shoga yangu. Uchawi tu. Dada hata ufanani. Halo.